Asante Mungu wetu na Bwana wetu mtakatifu, mtakatifu Mungu wa Israeli, tunakushukuru kwa neema yako na upendo wako. Asante kwa saa nyingine tena umetupa neema na kibali tupate kulitafakari neno lako. Roho Mtakatifu, tunakusihi pamoja nasi e Bwana, tupate kujifunza na kuelewa kile tunachojifunza na kuishi sawa sana neno lako, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki yangu, siku ya leo napenda tukalitafakari neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Filipi 3 na ule mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Leo napenda tukatafakari neno la Mungu katika kitabu hiki, na napenda tutafakari katika eneo hili kwamba nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, ila natenda neno moja tu, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma na kuyachuchumilia yaliyo mbele. Na nataka tukayatafakari maneno haya kwa namna hii kwamba misimu miwili ya nyakati katika maisha tunayoishi, kuna namna ya misimu tunaiishi katika vipindi vya maisha. Misimu miwili ya nyakati katika maisha yetu, misimu miwili ya nyakati. Na hiyo misimu miwili iko misimu mingi naelewa, lakini nataka tukaitafakari misimu miwili. Na hiyo misimu miwili ni hii hapa kwamba wakati uliopita na wakati ujao. Katika maisha tunayoishi kuna wakati tunaishi unapita na kuna wakati tutakuja kuishi. Nataka tuizungumzie hii misimu miwili. Kwa nini Paulo anasema ila natenda neno moja tu ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Kwa nini anasema hivyo? Maana yake hapa anazungumza misimu miwili ya nyakati, kwamba kuna msimu uliopita na kuna msimu unaokuja. Kwa hiyo anatenda neno moja tu, akiyasahau yaliyopita. Kwa nini anasahau yaliyopita? Anayasahau yaliyopita kwa sababu hayana msaada kwake tena. Mambo yaliyopita hayafai kuendelea kuyatafakari, hayafai kuendelea kuyafikiria, kwa maana ukiendelea kuyafikiria na kuyatafakari unajikuta unaishi kulingana na maisha ya nyuma. Kulingana na maisha ya nyuma. Unaweza kuamua kuchagua kufocus kuyatazama sana maisha yako ya nyuma ambayo hayawezi kubadilika, ila ili yaamue hatima ya maisha yako. Kuna watu wengi sana huwa wanatumia maisha ya nyuma, historia ya mambo ya nyuma kutengeneza hatima ya maisha yao ya kesho, kutengeneza hatima yao ya kesho. Rafiki yangu nakueleza, haiwezi kukusaidia kwa kuangalia kwamba nyuma ulikuwa unaishije, nyuma ulifanya nini. Hata kama ulichofanya kilikuwa ni kizuri, ukitaka utumie hiyo historia kitu cha nyuma ili kikuwezeshe kufanikiwa mbele, hiyo itakuwa ni ngumu sana. Hiyo itakusumbua sana, itakutesa sana, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukalizika ukasema kwa kweli kama ni kujituma na nini nimeshafanya vya kutosha, nimeshajituma vya kutosha, ukalizika tu ukaamua tuishi hapo hapo, ambapo mwisho wa siku inaweza isikupeleka kwenye hatima nzuri. Lakini ukifocus na kuangalia kwamba unataka kwenda wapi, haijalishi jana ulifanya nini, lakini na leo unatakiwa ufanye kitu kwa ajili ya pale unapotaka kwenda. Ndivyo inavyotakiwa rafiki yangu. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 43 mstari wa 18, neno la Mungu linasema, msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Kwa nini tunaendelea kuhimizwa? Kwa sababu huenda rafiki yangu kuna mambo mengi ulikuwa umepanga, ulikuwa umeplani kwamba mwaka huu ungefanya, lakini kila ukiangalia tangu Januari mpaka sasa hivi Disemba hakuna chochote umefanya, hakuna cha maana chochote umefanya. Au kuna wengine wamefanya, kwa kweli Mungu amewasaidia, wameweza kufanya vitu vikubwa, wamefanikiwa, wamefikia malengo yao. Rafiki yangu, hivyo vyote tayari umeshavifanya, usiendelee kuvifikiria, usiendelee kuvitafakari. Mtu mmoja akasema, something if happen is already happened, nothing you can change. Yani kitu kama kimeshatokea tayari kimeshatokea, hauwezi ukabadilisha, hauwezi ukakibadilisha. Sasa kinachotakiwa ufanyeje? Wewe angalia unataka kwenda wapi, unataka kufanya nini? Angalia mwakani 2025 unataka kwenda wapi, unataka kufanya nini? Wewe usiangalie kwamba wewe 2024 hakuna chochote kilichofanikiwa ulichokipanga ambacho itakufanya na mwakani tena ushindwe kupanga. Wewe angalia unataka kwenda wapi, unataka kufanya nini. Usiyatafakari mambo ya mwaka 2024 ambayo yamekwisha kupita. Usiyatafakari, usiyakumbuke, usiyawaze. Waza 2025 Mungu akikuweka hai unaenda kufanya nini? Unaenda kufanya nini? Unaenda kuishi maisha ya namna gani 2025? Waza na kufikiri namna hiyo. Waza na kuangalia ni nini unatakiwa ukiboresha, ukifanye ili kikusaidie katika 2025 unayoiendea. Kama Mungu atakupa neema ya kuvuka, kama Mungu atanipa neema ya kuvuka 2025, nifanye nini? Nitafanya nini? Nataka nifike wapi? Nataka nifanye nini? Nataka niishi maisha ya namna gani 2025? Usiyatafakari maisha ya nyuma, usitafakari ulivyoishi nyuma, usitafakari hali ya dhambi ambayo umeitenda nyuma, usitafakari. Wewe kama unamhitaji Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tafakari kwamba Yesu Kristo anarudi. Fikiria Yesu Kristo anarudi. Yesu akirudi, mimi nitakuwa wapi? Nitakuwa na maisha namna gani? Mimi nitakuwaje? Itakuwaje Yesu akirudi? Ndio natakiwa utafakari. Paulo mwenyewe anatueleza kwamba anatenda neno moja, akiyasahau ya nyuma, akichumilia Yaliyo mbele, anayatazamia yaliyo ya mbele, anamtazamia Yesu Kristo Mwokozi wetu kwamba siku moja atarudi. Akirudi, je, atakuwa sehemu ya wale watakaorithi uzima wa milele? Yesu akirudi, je, mimi nitakuwa sehemu ya wale watakaorithi uzima wa milele? Inatakiwa tuyatafakari hayo rafiki yangu, tutafakari na kufikiria hivyo kwamba Yesu Kristo anarudi. Je, akirudi nitaweza kurithi uzima wa milele? Usiangalie kwamba jana uliishi maisha mema, yaani maisha yako mazuri, maisha yako ya utakatifu uliyoyaishi jana hayawezi akakusaidia wewe kesho kwenda kumuona Yesu Kristo mbinguni, hayawezi akakusaidia kurithi uzima wa milele ikiwa leo au ikiwa kesho utaishi maisha ya ovyo, utaishi maisha ya dhambi, hayatakusaidia hata kama ungekuwa ni mtakatifu kiasi gani mwaka huu 2024 afu 2025 tunayoendea ukaishi maisha ya dhambi. Haya maisha yako ya utakatifu uliyoishi 2024 hayatakusaidia ikiwa 2025 utaishi maisha ya dhambi. Na ndio maana tunakumbushana kwamba usitafakari kwa habari ya nyuma umefanya nini, tafakari kwa habari ya mbele unakokwenda, kwa sababu mbele unakokwenda unao uwezo wa kuamua, kuchagua, kufocus, kuyatazama sana maisha yako yajayo ambayo una uhakika yanaweza kubadilika na una kiasi cha kuyacontrol na kuyabadilisha au maisha yako ya kesho. Una uhakika kabisa kwamba unaweza kuyacontrol na unaweza kuyabadilisha au maisha yako ya kesho. Rafiki yangu, ninakushauri tafakari sana, waza sana, fikiri sana kwa habari ya kesho yako itakuwaje. Usifikirie kwamba jana ilikuwaje, fikiria kwa habari ya kesho yako itakuwaje. Misimu miwili ya nyakati, msimu uliopita na msimu ujao, nyakati zilizopita na nyakati zijazo. Fikiria habari ya nyakati zijazo ili uweze kuishi maisha mema, maisha mazuri, maisha ya furaha na amani. Usiyafikirie ya nyuma. Hata kwa habari ya ndoa na familia, ukitafakari sana namna mlivyoishi kwa ugomvi na hasira nyuma, hutaweza kujenga familia yenye furaha na amani kesho. Hakikisha unatafakari ya mbele ili uweze kuishi maisha ya amani na furaha. Ukifikiria jinsi rafiki zako na ndugu zako walivyokuudhi na kukosea, hauwezi ukawapenda tena, hauwezi ukawaamini, hauwezi ukawasaidia. Fikiria kesho yako itakavyokuwa, muamini Yesu Kristo atakuwezesha na atakusaidia kuweza kuishi kwa amani na furaha kwa hiyo kesho yako. Ikiwa utatafakari vyema na kufikiri vyema, utaweza kuishi vyema na kumpenda Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Itakusaidia wewe kuweza kumngoja Yesu Kristo kwa saburi, na siku Yesu akirudi tutaweza kurithi uzima wa milele pamoja. Rafiki yangu, ikiwa hujampokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, saa hii nitaenda kuomba na wewe ambaye uko tayari kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nifuatishe maombi haya. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. E Yesu, ninaomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kuniponya. Asante Yesu kwa kunisamehe. Amen, amen. Barikiwe sana rafiki yangu, wewe ulinifuatisha maombi haya. Amini ya kuwa umeokoka na Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mungu wa mbinguni aendelee kulinda na kutunza, aendelee kutulinda na kututunza tuweze kumaliza mwaka salama. Kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen, amen.